Yes, bana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii natumaini kabisa utakuwa umekutana na taarifa ya kifo cha simba maarufu huko Serengeti ajulikanaye kama Bob, ambapo taarifa hiyo imezistua nyoyo za watu wengi duniani ambao walifanikiwa kumuona simba huyo live, ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu kwa kuwa Bob hakuna tabia za kujificha wala kukwepa kamera. Bob alikutwa na umauti baada ya kundi la simba watatu kumvamia na kutimiza lengo lao la muda mrefu la kuangusha utawala wa Bob na kusimika utawala wao porini hapo. Simba hao watatu ambao Bob aliwalea tangu wakiwa wachanga, inasemekana walishafanya mapinduzi mara kadhaa ya kutaka kuangusha utawala wa Bob, lakini mara zote hizo walikutana na upinzani mkali na hata kukimbizwa maeneo hayo. Bob ambaye alikuwa ni mtemi na mtawala wa eneo la Namiri aliongoza simba wa eneo hilo kwa kipindi kirefu sana na alikwepa mapinduzi ya aina mbalimbali kwa vipindi tofauti huko mashariki ya Serengeti. Utawala wa Bob ulikuja baada ya kumpindua na kumuua baba yake ambaye alikuwa maarufu pia kwa watalii duniani, alifahamika kama Sea Boy. Umauti ulimkuta Sea Boy mwendo wa jioni pembezoni mwa mto Ngare, ambapo wakiwa wawili tu. Bob alifanikiwa kufanya mapinduzi hayo tukufu na kumaliza utawala wa baba yake. Tuseme pumzika kwa amani Bob. Sasa tukio la Bob kuuawa na simba hao watatu kwenye mitandao ya kijamii, watu wameguswa sana, wakiongozwa na MC Pilipili ambaye yeye anasema imeniuma sana, kwa nini hawajawamulia? Kuna huyu mwingine anasema hawa wauaji tunawafanyaje? Alivyoelezewa, nimetamani sana Bob Jr angetangazwa akapelekwa hata makumbusho tukamtunza kivyake vyake, maana tayari huyu ni legend bro. Kuna huyu mwingine anasema rest in peace Bob Jr. Huyu simba anahitaji kitabu kidogo cha picha watoto wetu wakasome shuleni. What a Lion King. Kuna huyu mwingine anasema basi iandaliwe documentary fupi ikimwelezea simba huyo. Kuna huyu mwingine anasema kuwa huu msiba unaniuma sana. Kuna huyu mwingine anasema nimesikitishwa sana, huu ulikuwa ni utalii mzuri sana. Kuna huyu mwingine anasema kwa nini wahifadhi wasingewaamulia? Kuna huyu mwingine ametoa comment anasema na hii mama angeifanyia filamu itatuongezea watalii wengi. Kuna huyu mwingine anasema very interesting story, RIP Bob Jr. Kuna huyu mwingine anasema hii story inasikitisha sana, lakini baada ya kusikiliza nimegundua hatuna haja ya kusikitika sana kwa sababu nature ilikuwa lazima a take place. Kuna huyu mwingine anasema Bob Jr alikuwa noma sana. Kuna huyu mwingine anasema hii story ni interesting sana, inavutia sana, ni kama movie vile. Kuna huyu mwingine anasema hii inauma kweli kweli. Kuna huyu mwingine anasema huyu Miley alikuwa chawa wa Bob Jr. Kuna huyu anasema the rise and the fall of the king lion. Kuna huyu mwingine anasema simba ni mnyama mwenye akili sana, kila jambo analolifanya hakurupuki hata kwenye kutembea. Kuna huyu mwingine anasema simba wana akili sana, wanajua matokeo ya inbreeding. Kuna huyu anasema huu msiba umeniuma sana na nilikuwa namjua kabisa Bob jamani. Cha msingi simba hao wahamishwe hifadhini. Comments ni nyingi kweli kweli. Cha msingi ni kwamba endelea kustick na Ngasa Online TV ili uweze kujua zaidi story yote kuhusiana na simba huyu Bob Jr. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, asante sana kwa kufuatilia.